Imam Hasan al-Basri anasema, namshangaa sana mtu ambaye anapoteza kitu chake, pesa au mali, anapoteza, anaona uchungu sana kupotelewa na kile kitu, lakini haoni uchungu siku zinavyokwenda na kaburi linamsogelea, haoni uchungu. Ukipoteza pesa, ukiitafuta huipati, ukiipoteza siku inarudi. Tunajiuliza maswali kama haya. Umepoteza pesa leo, kesho unaweza ukaenda ukafanya kazi kubwa kuliko ya jana na ukaipata kuliko ya jana, si ndo manake? Wangapi wamepoteza? Wangapi walifilisika wakapata, wakafilisika tena wakapata tena? Wangapi? Kuna mtu aliyeishiwa siku zake akaongezwa? Yupo. Mwenyezi Mungu anasema la yastakdimuna sa'atan wala yastaakhiruna, haiwezi kupungua wala haiwezi kuongeka dakika moja, haiwezi. Hiyo ndio sheria. Hiki ndio kitu cha thamani ambacho ukikipoteza bila kufanya jambo la maana ndio uiname ulie. Lakini siku zinakwenda zinakwenda, hatujali. Kuna mtu anajiuliza, hivi leo nimepitwa na hii siku, nini nilichokifanya? Akaona uchungu, yupo. Lakini ndio maana Hasan al-Basri anasema anamshangaa mtu wa namna hii, anamshangaa mtu wa namna hii kwamba siku inaisha yeye hajali, lakini akipoteza shilingi 2000 roho inamuuma sana, hata usingizi hapati. Sasa kile kinachokufanya wewe uinuke uende ukaitafute hiyo 2000 kinapotea, wewe hujali. Una akili sawa sawa? Ndio maana katika Qur'ani tukufu tunaambiwa sana, liqaumin yatafakkarun, liqaumin yaqilun, liqaumin yafqahun, kwa sababu Mungu anataka tutumie akili zetu. Usikae wewe kama alivyo mbuzi, anajua kukicha atakula majani, akimaliza hapo atakunywa maji, akimaliza hapo atalala chini ya mti, akimaliza hapo ataswagwa kurudi nyumbani. Wewe si kama hivyo, una maswali ya kujibu kwa sababu umepewa nini? Akili. Kwa hivyo tuwe tunasherehekea mwaka unapokuja, tusherekee kwamba tumefunga mwaka huu, tumefanya mambo mengi ya kheri. Tumefunga mwaka huu, Mwenyezi Mungu katupa mitihani. Tunamuomba mwaka huu unaoanza Mwenyezi Mungu atuondolee mitihani hiyo. Lakini alaka ya mioyo yetu iko pamoja na Mwenyezi Mungu. Lakini leo hii sisi tunakumbuka kwamba kuna dini, mtu akitaka kuoa au kuolewa ndio anakumbuka, hivi yule shehe anakaga wapi kweli? Pale karibu ya msikiti wa Taqwa pale. Kwa hivi pembeni pale ndio anapokaa. Lakini nasikia na wake wawili, mwingine yuko mjini. Watajua nyumba zote anazokaa shehe, watajua siku hiyo wana shida. Au limetokea la kutokea, mtu amekufa ndani, ndio anaanza kukumbukwa nani? Shekhe. Hivi shekhe yupo? Mtu anafiwa na mzazi wake, anashindwa hata sijui afanye nini pale, hajui. Lakini kidini katika Uislamu, unapofiwa wewe na mtu wako wa karibu, wewe ndio wa kuyafanya yale ya mwanzo ya kuficha siri zake, wewe unayemuhusu. Ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa, man yughsiluka ya Rasulullah, nani atakaye kuosha ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Jibu lake lilikuwa moja tu, rajulun au rijalun min ahli baiti, watu wa nyumbani kwangu, watu ndani ya nyumba ndio watakaonikosha, hao ndio wa kuona aibu zangu, sio mtu wa nje. Sasa leo mtu anaenda kutolewa matanda huko, anakuja kuosha wapi hapa? Ndala ya nini?
Mwabundu.
Mwabundu. Katoka Matanda huko. Vipi shekhe, naona leo huko asinikuja kumuosha jamaa hapa, lakini la bana, alhamdulillah. Anamtanguliza Mungu kwanza kwa kutoa siri ambayo Mungu kakataza isitoke. Alhamdulillah, binadamu Mungu mkubwa bwana. Mkubwa Usiseme umekatazwa, usitoe siri za watu. Kakuamini mtu basi nyamaza.
Lakini yote hayo yanaletwa na nini? Sisi kuto kujua dini. Sisi kuto kujua dini. Mzazi wako anakufa unamuogopa. Mzazi wako anakufa unamuogopa kwa sababu hujui dini, ndio si utamuona kama kibudu. Lakini pale anakuhitaji wewe, na pale kila tendo unalolifanya unapata thawabu za ajabu. Lakini kwa sababu maskini ya Mungu hatujui, tunaenda kuwaita watu wa nje, wanakuja wanakashifu aibu za maiti zetu. Uislamu wa mwaka 1439 Hijiria hajui hata namna gani baba yangu amekufa, au huya hapa sasa ndio anakata roho huyu. Badala hata kusema la ilaha illallah, la ilaha illallah, unamlakinia mzazi wako shahada, hakuna. Unaanza ya sijui nitafanyaje, Mungu jamani, unababaika wewe, anakufa mwingine. Mlakinie shahada huyu anahitaji, kama vile mtu ana kiu ya kufa anataka maji, msemee shahada. Ndio maana maswahaba tunapata, ukianza kusimuliwa habari za maswahaba kwamba walikuwa wakilakiniwa shahada, wanazungumza labda maneno mengine kwa sababu fulani au sababu fulani, unaona umuhimu wa kumlakinia shahada maiti wako, kwa sababu walikuwa wakiwaona wenzao huyu sasa mwelekeo wa safari huu, wanaanza pale la ilaha illallah, la ilaha illallah, mpaka mtu anaitamka alafu anakata roho. Na Mtume anasema nini? Mtu ambaye kauli yake ya mwisho la ilaha illallah, dakhala aljanna. Wewe unamkosesha mzazi wako pepo kwa ujinga uliokuwa nao. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusherekee mwaka mpya, tufurahi, hatukatazi. Furaha ni sehemu ya maisha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuambia, wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau ile sehemu ya dunia, na furahi, cheka na watu, zungumza, lakini usijisahau. Sisi sio kujisahau, tumekufa kabisa. Kwenye masuala ya dini tumekufa. Tufanyeni juhudi jamani. Madrasa ndo hizi zinajengwa, tunahangaika, tunakuja huku na kule ili watoto wetu wapate kusoma. Sio inajengwa madrasa halafu we mzazi unashindwa hata kumhimiza mwanao kuja kusoma. Huyu ndo atakaye kulakinia shahada, huku ndo atakapoyapata hayo. We unakata roho, yeye keshafundishwa, ataambiwa mlakinie shahada mzazi wako, atakwambia la ilaha illallah, utakufa na la ilaha illallah. Lakini ukimwacha akawa anaenda huko kwenye michezo, hajui isipokuwa nyimbo za Diamond, hajui isipokuwa yeye anawajua majina wachezaji kuliko maswahaba. Kuna watu hapo ukimwambia hebu nitajie wachezaji wa Manchester, anakutajia kuanzia namba 1 mpaka 11 na reserve na refa na anayemiliki timu na mke wake. Lakini mwambie nitajie maswahaba wanne wa Mtume, utaona habari yake. Wanawajua wachezaji, huyu alikuwa timu fulani kanunuliwa kwa dola fulani, huyu alikuwa hapa kanunuliwa hivi, huyu aliuzwa bei mbaya kuliko wote, wanajua yote. Lakini muulize, hebu unamjua sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyeuawa na jini? Anashangaa. Je, unamjua sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ambaye aliambiwa miguu yake ina uzito utafikiri mlima wa Uhud siku ya Kiyama? Hakuna. Utamuuliza, unamjua komando wa Uislamu ambaye mpaka sasa hivi nchi za magharibi wanamsoma, vyuo vikuu vyote vya kijeshi unalikuta jina lake, unamjua? Hakuna. Wale hawajamsahau, sisi hata kumjua hatumjui. Tunamjua? Tunamjua? Tunamjua. Innahu Khalid ibn al-Walid, Saifullah al-Maslul. Khalid ibn al-Walid ni sahaba wa Mtume ambaye ndio alikuwa jemadari. Yeye mpaka leo nchi za magharibi, vyuo vikuu vya kijeshi wanamsoma jina lake, wanasoma maisha yake ili waone ni namna gani alikuwa mtu huyu, akili gani alikuwa nayo. Muislamu mwenyewe kumjua Muislamu mwenzie hawezi. Tunakimbilia kuwajua kina Runi, sijui kina nani wale. Unawashangaa watu wanakesha mpaka saa 8 usiku.
Hawezi akakaa mpaka saa 8 usiku akasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hawezi. Anaweza kukaa na angalia mpira Kambarage na jua kali, anaingia saa 9 anatoka saa 12, lakini imamu akiongeza tu aya 5 tu kwenye swala, akitoka nje hapa anasema imamu bana siku hizi bana unaona sifa sijui, si unajua kama unajua kusoma, anaona unamchelewesha. Tunayo hatuna? Ndio, kwa sababu hatujui kujitathmini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Ayahsabu al-insan an yutraka suda. Je, huyu mtu anafikiri kwamba ataachwa tu hivi hivi tu kama alivyoachiwa mbuzi ajifanyie mambo yake? Mbuzi ni sawasawa na treni. Mbuzi, ng'ombe, punda ni sawasawa na treni, linafata reli, halitoki kwenye reli. Likitoka sio treni tena. Sisi wanadamu ni sawasawa na gari, unaweza ukakata hapa ukakata hapa ukaenda huku, unajifanyia maamuzi, lakini wale hawana maamuzi. Vile walivyoumbwa ndivyo watakavyofanya. Wewe ulishamuona mbuzi anakunywa kahawa? Haiwezekani, kwa sababu hakuumbiwa hivyo. Ndio maana ukichukua almasi ukazitupa hapo pamoja na mahindi, kuku atakula nini? Almasi ya kazi gani? Anaijulia wapi? Anakula mahindi, anajiendea zake. Sasa wewe uliyepewa akili ndio una maswali ya kujibu.